Kuja kuiba hiyo nyota Mungu aliweka ndani yako, hiyo kipaji na neema Mungu aliweka ndani yako. Kutetea kipaji na neema na rehema ni lazima uombe. Bila kuomba huwezi pata. Mungu alikupa akili, kusudi lake likiwa ndani yako ni kuomba. Funga na kuomba ndio kusudi ya biashara hiyo, kazi hiyo, duka, watoto yako, elimu yako, uchumi yako itaonekana kwa sababu ya kusudi ya Mungu ambaye aliweka ndani yako. Amen. Sasa ilifika binadamu amechanganyikiwa. Kuna wale wanafanya kusudi la Mungu ambayo ni madhabahu ya Mungu, na kuna wale wanafanya makusudi ya shetani ambayo ni madhabahu ya shetani, na kuna wale watatu amekaa tu, ako huku, ako huku, hatu ako huku, ako huku, huyu amepoteza yote kwa sababu atavamiwa na kusudi ya shetani. Na wewe kupanda Mungu, omba sana. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kila kitu duniani hapa ina kusudi ya Mungu na kusudi ya shetani. Hiyo ni kazi iko na backup. Wote yako, watoto wako na backup, uchumi iko na backup, elimu iko na backup, kazi iko na backup, biashara na backup. Sasa tegemea nani huye backup yake ni nani? Huye kwa hii kazi au kwa hii biashara au kwa hii ndoa au na watoto, back yake madhabahu ni gani? Ya Mungu ama ni shetani? Ukiona mtu mkubwa kwa ile ofisi, backup ya Mungu ama shetani?
Shetani.
Kama shetani anapigana vita atawale mahali pale. Kijaribu kuinua kidogo na gongwa. Kama ni ya Mungu, anapigana vita vya madhabahu ya Mungu imulinde akiwa pale. Kwa ile kazi, kwa ile biashara, kwa ile ndoa. Haleluya.
Amen.
Ya shetani kuharibu ile iliyowekwa ndani yako. Yakobo 2:19. Yakobo 2:19 New Testament.
Tasoma kitabu cha Yakobo mlango wa pili kuanzia mstari wa 19. Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja.
Wewe unaamini kwamba Mungu yuko ni mmoja, naye wachawi na waganga na mashetani na maadui wako. Yao pia wana imani yao. Lazima washinde kwa imani.
Amen.
Vile wanaamini Mungu ni mmoja, Yesu ni mmoja, Kristo ni mmoja, damu ya Yesu kusafisha, kutakasa, kuinua. Simama na imani, ukikataa mashetani, wachawi na waganga pia na Mungu wao wanayeamini Mungu wao kwa kubomoa baraka zako. Soma.
Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema. Mashetani nao waamini na kutetemeka. Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani yako pasipo matendo haizai.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Anaye shetani, ana imani yake, anataka kujua imani yako iko wapi. Imani yako bila matendo haizai chochote. Imani yako bila kuomba haizai chochote.
Yes.
Imani yako bila kufunga haizai chochote. Wakishojua uombi, fungi, fanya chochote, wanakuandama.
Kabisa.
Nao pia na imani yao. Yao wanatetemeka. Wakiambiwa achukue madawa ile kwa nyumba yako usiku azungushe, ataenda. Akiambiwa enda uchi, ataenda kwa boma yako uchi anazungushe madawa. Akiambiwa enda kwa barabarani ya watu watembea usiku, ataenda kuoga. Kwa sababu anatafuta nini? Nyota ya Akiambiwa huo mama yake, huo dada yake, ndugu yake, baba yake, mtu yake, anaua.
nyota yako.
Anafuata na agizo ya mashetani, ile uwanja ambayo itadumu, ambayo mwisho itamaliza. Lakini Yakobo anaambiwa Kristo, na nini je, kama wanatembea kwa imani yao, hata jitetemekeni kwa imani
yetu.
Tunapokuja ukiomba, omba ukijua kwamba kuna sehemu Mungu anataka kupigania kwa sababu ya kusudi lake. Neema na rehema yake iko ndani yako, kwa watoto yako, kwa ile kazi, kwa ile shamba, kwa ile boma, kwa ile duka umefungua hoteli, umefungua salon, umefungua kampuni. Neema ya Bwana Yesu iko mahali pale. Ukizubaa, ukicheza, nguvu za mashetani watatetemekea hiyo Hiyo baraka zako. Kuikamata, kuimaliza, kuiua, wako ukiwa. Lazima pia wewe tetemekeo teo kwa injia maombi ya Jehova, ya damu ya Yesu Kristo.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wanaangalia. Tunaona mwezi wa 10, 11, 12. Utakuta mambo ya matanga ni mingi, vifo ni mingi, majali ni mingi. Na pia maraa na marushi ni nyingi. Amen.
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 Kuna mganga ambaye ameambiwa ibaki miezi 3, sasa hivi ibaki miezi 2. Amepewa nafasi yake hii miezi 2, ua, ua, bomoa, maliza. Na wewe je? Anang'ang'ana akifika Disemba 31 akome kumaliza. Halali kwa sababu ya watoto yako, kwa sababu ya uchumi, kwa sababu ya biashara, kwa sababu umejenga nyumba, umeanza duka, umeanza malio. Unaona hata ikifika mwisho wa mwaka watu wengi wanaenda kujenga nyumba, wanaenda kufanya harusi, wanaenda kusherekea. Mwingine anaweka pesa mwaka mzima anaenda kujenga, mwingine anapiga pesa mzima mzuri, anapiga pesa mzuri anaenda kununua shamba. Hapa mbele leo mwingine anaekea watoto kusoma next year waendelee mbele. Naye mwingine hiyo December ni raha. Unafikiria pesa ndio kwa raha? Kuna ile roho inasema hiyo December nitakukamata. Mwezi wa 11 nitakamata. Mwezi wa 10 tumepita sasa. 11, 12 nitamkamata. Nimpe ajali, nimpe magonjwa, niharibu kazi yake, niharibu biashara yake, niharibu asijenge, niharibu nyumba isiishe. Anatetemeka kutafuta nyota yako. Amen.
Amen.
Mtoto amesoma vizuri miaka yote. Kufika Desemba utakuta kwamba hii miezi ya 11 na 12 anakataa shule ama anaharibika. Majali ni mingi. Ukiona unatembea kwa barabara, unatembea barabara unaenda kwenda kushukuru. Sasa hii barabara majali inatembea kwa barabara. Hata mtu mwenye kutusi anatembea kwa barabara. Unaona mtu anakupia kwa barabara pale anaweza kutusi unashindwa hii nini? Pigako yeye kutakufa hapo ndio utambue uliua. Usipige mtu mwezi wa 11 na 12. Nasikia Junior, pana piga mtu. Amen.
Amen.
Hata usize magari muache tu, utagonga atakufa. Karanga una hasira mingi, wache hasira. Sio karanga. Karanga. Amen.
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 Vita vyako ni vya rohoni, vita vyako ni vya rohoni. Unapigania watu yako, unapigania masomo, unapigania uchumi, unapigania ndoa zao, unapigania maisha yao vile Mungu amewalinde mpaka mwezi wa 10 na 10, 11. Zidi kuwapigania kwa imani ya kuomba, imani ya kumlilia, imani ya kutubu, imani ya kujitakasa.
Amen. Amen. Amen.
Ndio roho Bwana, Bwana kwa Mungu.
Amen. Amen.
Aende ndugu zako, aende watu yako, aende mke wako, aende watu yako, aende kazi yako, aende uchumi yako, aende maisha yako.
Amen. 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 Amen.
Kwa hii miezi mbili imebaki.
Yes.
Ni miezi ya injury time. Vile wenye Manchester United, wenye Arsenal, wakicheza mpira kwa mpira, kama yuko hapa, kila mtu kwa timu yake tu. Hata kama iko 0-0 baki dakika 5, tutafunga. Tutafunga. Hata funga saa hii. Funga saa hii ujenge.
Amen.
Funga saa hii uwe shamba.
Amen.
Funga saa hii uendelee.
Amen.
Funga saa hii watoto wasome.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yakobo anawaambia wanatengeneza madhabahu yao, wanafanya madhabahu ya kutemeka na kulia usiku yote kwa sababu ya nyota yako, kwa sababu ya mke wako, kwa sababu ya bwana wako. Wewe nikwambia ombe wewe hujali. Sasa kuna umeharibika, unataka kuomba kabisa, kuomba kabisa. Ndio unakuja unataka kulia kanisani hapa. Usiongoje wakati. Ng'ang'ana saa hii. Ni kama simu yako betri imeisha. Unawachia na kaa hivyo. Unaenda kucharge. Betri ya moyo wako ni roho ya Mungu. The more unaomba, hiyo roho ya Mungu inakuwa charge. Kulinda, pigana vita na kubariki. Na kama uicharge, utashinda vita gani?
Hakuna.
Utafika wapi?
Hakuna.
Utaenda wapi?
Hakuna.
Na huko wamefanya madhabahu yao matambiko na makafara, wakasema yatoleka, huyu ataoa, huyu atasoma, huyu ataendelea, hatakuwa na boma, hatakuwa na watoto. Leo unacheza. Amen.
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 Ni kuomba. Yohana 1:1.
Tasoma kitabu cha Yohana mlango wa kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu.
Hapo mwanzo kuwa neno na neno alikuwa ni Mungu. Hapo mwanzo kulikuwa ni wewe, shamba yako, biashara yako, kazi yako, watoto yako, ndoa yako.
Yeah. Yes. Yeah. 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 Yeah.
Kuanzia Januari mpaka mwezi wa 11 Mungu aliweka mwanzo ndani yako.
Yes.
Ndio kwa sababu umefika saa hii.
Amen.
Selewe mwenzako. Mwanzo wa Mungu nimefanya umefika saa hii.
Mwanzo wa Mungu umefanya umefika saa hii.
Wewe ungefika.
Wewe ungefika.
Hata jana karibu gongo na pikipiki.
Hata jana karibu gongo na pikipiki.
Karibu gongo na gari.
Karibu gongo na gari.
Na kisu.
Na kisu.
Hata wengine ni hewa tu. Karibu anaanguka hapo chini. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Anaambia ukishika neno na ulikuwa ndani yako, Mungu ako ndani yako.
Yes. Yeah.
Ukikata neno, shetani na wachawi waganga watakuwa ndani yako kutoa ile nyota, kutoa ile kusudi, kutoa ile baraka, kutoa ile kibali.
Yeah. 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 Yes. Kabisa. Oh. Oh.
Kubali neema za Mungu kwa mwezi wa 11 iwe ndani yako, kwa nyumba yako, kwa watoto yako, kwa kazi yako, kwa maono yako ya baraka ya mwezi wa 11 na 12 katika jina la
Oh. Oh. Eh. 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 Jina la Yesu Kristo.
Naambia mwenzako nimepokea baraka ya 11.
Nimepokea baraka ya mwezi wa 10.
Baraka ya Novemba nimepokea.
Baraka ya uzima nimepokea.
Baraka ya Novemba nimepokea.
Baraka ya uzima nimepokea.
Baraka ya Novemba nimepokea.
Baraka ya uzima nimepokea.
Ambia mwenzako mbona ucheki furahi?
Mbona ucheki furahi?
Wewe umekasirika tu.
Mbona umekasirika?
Toa stone face.
Toa stone face.
Hallelujah.
Amen.
Ukiona umefika saa hii, Jumapili kwa mwezi wa 11, kuna kusudi ya Mungu ndani yako, kwa watoto yako, kwa maisha yako, kwa ile kampuni, kwa ile kazi, kwa duka, kwa ile biashara, kwa ndoa yako, kuna kusudi ya Mungu.
Yes. Yeah. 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 Amen.
Ni kuomba sana hiyo kusudi isipotee. Akaambia mwanzo kulikuwa na neno. Akaanza shamba kana neno. Akabariki watu kwa sababu ya neno. Amen. Chochote Mungu alikubariki, usipoombea huwa inaharibika. Uliomba upate mke mzuri ukapewa. Usipoombea mke, kwa itakuwa shida. Uliomba Mungu akubariki na watoto, usipoombea watoto, siku moja atakupiga mangumi. Atakutusi, mama sisi tukujui, hebu sasa bure kabisa. Si ni kweli?
Amen.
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 Uliomba ukapata bwana mzuri handsome. Usipozidi kuomba kuna kupiga. Tena kukuacha hapo kuchukua mwingine huko barabara huko. Ndio umetoka naye mbali, mmejenga malandi, mmejenga manyumba, mmefanya maendeleo, mmezaa watoto, anachukua kanyangarika kingine pale kwa barabara anachukua tu. Hata vijana wengine hapa kichwani ni mbaya, vijana wa siku hizi vichwani sijui wale wazimu. Mtu amefika 25 years, aka 20 years anasikia mara ana relationship 5. Kijana 22 years, 25, 27 ana relationship 5.
5.
Hata mwingine ameoa bado ana wengine hapo nje huko 3. Wewe mwambie kichwa ni mbaya.
Leo kichwa chako ni mbaya.
Baada ya miaka 10 utakwisha.
Baada ya miaka 10 utakwisha.
Mwambie kasirika kasirike.
Kasirika, kasirika.
Hawasikii.
Eh.
Majenzi wetu hao. Umemuona?
Eh.
Utalia na kuambia sasa hivi unaniangalia tu.
Kabisa.
Iko miaka ingine baada ya miaka 10, hii miaka 10 Mungu akabariki hiyo ndoa yako hiyo. Akabariki maisha yako, ona ichezea. Hata wazee wetu walikuwa na bibi 10. Haya, endelea na 10 yako. Sasa hii utaweza?
Hii miaka za digital utaweza?
Hauwezi.
Utaweza? Wao walikuwa na mashamba kubwa, wewe na nini? Salia mwenzako, ni wewe.
Ni wewe. Ni wewe.
Ni wewe.
Ni wewe.
Mwambie mwezi wa 11 ubadilike.
Mwezi wa 11 ubadilike.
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 Ili Mungu akurudi.
Ili Mungu anirudie.
Ukicheza unaenda kuisha.
Amen.
Mimi nakwambia sikudanganyi. Nafasi umeona mwezi wa 11 hii.
Yes.
Tafuta Mungu.
Amen.
Unakuta vijana anasema ati ananiambia dada ni leo mpira ilikuwa mzuri, ameenda kwa mpira huko sijui huko sijui wapi huko kwa hall huko amekaa huko. Hajakaa huko kwa kona nyingine tu hapo kwa kona hapo. Kwa kona tu hapo. Umetoka dada ni ana sauti nzuri. Dada lali mpaka saa 7 usiku saa 8 bado dada yako tu macho. Anafikiri mtu kwa Manu na Arsenal. Jamaa yuko kwa kona pale kwa mahindi. Ati hasa akisikia hodi ameshakimbia kwa mlango wa si tumeingia. Hani umeingia baby, baby, baby gani? Unaita baby na umeita mwingine kwa msituni baby. Haleluya! Hiyo maroho ya kudanganywa, hiyo maroho ya uzinzi, hiyo maroho ya dhambi, hiyo maroho ya matambiko, hiyo maroho ya kafara ya mwezi wa 11 ambaye alikuwa bwana yako, aliyekuwa mke wako, aliyekuwa mtu yako, ishinde katika jina la Yesu.
Amen. Ikamatwe. Ikamatwe leo. Kamata leo. Ikamatwe. Kwa jina kwa jina kwa jina kwa jina kwa jina la Yesu.
Na hii mwezi wa 11 Mungu akubariki, Mungu akubariki, akurudie, akupe kibali, akupe upako na akupe mani.
Amen. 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 Amen.
Akasema neno likiwa ndani yako, Mungu ako ndani yako.
Amen.
Soma.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo.
Yote kwa huyo ni kazi yako, ni biashara yako, mtazaliwa ilifanyika kwake.
Amen.
Nataka kutoka. Si umekasirika? Mimi nikiwa hapa nakuwa mwingine.
Yeah.
Mungu ananiambia nena hivi.
Amen.
Amen. Na ukitoka nao ukinyenyekea utabarikiwa. Ukiwa na kiburi ati Mungu juu yangu, utaenda tu hivyo. Lakini baada ya miaka 5 hukumu utasema siku nyingine mchungaji aliniambia jambo nikakataa kusikia. Amen. Sikia ubarikiwe.
Amen.
Kwa sababu kwenda kwako kuna madhabahu ya mashetani ya na wachawi, ingine ya familia, ingine ya ukoo, ingine ya maadui. Imeona ile boma, imeona watu yako, imeona kazi, itapiga bibi, itapiga bwana, amepiga watoto, amepiga kazi.
Kabisa.
Amen.
Amen.
Vyote yeye ndiye aliumba. Soma.
Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru.
Zote kwake, ndani yake kuna uzima. Kuna uzima. Kuna uzima. Kwa ile kazi, kwa viungo wako, kwa mwili wako.
Amen. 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 Amen.
Kuna uzima. Wengine waliamua kutumia chani.
Amen.
Wengine waliamua kujinyonge. Wengine waliamua kunywa sumu. Wengine waliamua kuue. Wengine waliamua kubomoa ndoa yako. Lakini kwa Mungu ndio kuna uzima.
Amen.
Atakupa uzima kwa ndoa yako. Atakupa uzima kwa yule unampenda ama unampenda ambaye atakuoa ama utaoa.
Amen.
Sasa umekaa na mke miaka 5. Bado tu mko tu relationship. Atanioa 3. Atanioa 5. Atanioa 6. Na ukiwa wakati ya kwanza, relationship ya kwanza ulikuwa ni miaka ngapi? 20. Miaka 6, 26. Baada yako tu ngoja.
Ngoja. Ngoja. Hata uoni. Mwambie mwenzako uoni. Amen.
Amen.
Lazima angalia, hapana, hapa kuna jambo inayefunga maisha yangu nisioleke ama nisioe. Amen.
Amen.
Umeolewa kwanza ikakataa. Umeolewa pili ikakataa. Ya tatu ikakataa, ya nne ikakataa. Si uangalie uone kuna jambo hapa inasumbua. Ulilie Mungu akuletee ndoa ambayo itasimama na wewe na maisha yako yote na maono yako. Si kawaida. Kuna vita ambayo inapiga usioleke ama usioe, ama usiwe na ndoa, ama usiwe na toto, ama usiwe na biashara, ama usiwe na kazi. Amen.
Amen.
Soma.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo
Na ile uzima leka ndani ya yule dada yule ndugu ilikuwa uzima wa Akiweka nguvu ndani yako itabariki watu yako.
watu. Amen.
Itabariki bwana yako.
Amen.
Itabariki mke wako. Itabariki ile shamba, itabariki biashara. Na ukikataa uzima wa Mungu utakuwa na nini? Hii mwezi wa 11, 12 tushike uzima Mwenyezi Mungu.
Amen.
Tushike ile Mwenyezi Mungu.
Amen.
Atembee na sisi.
Yes.
Kwa sababu kuna vita ya madhabahu. Sasa hivi wamekasirika, ni mauti, ni ajali, ni magonjwa ile haitibiki. Ni kuharibu watu kabisa. Ili magonjwa yasiende shule.
Asiende shule.
Inatendeka saa hii. Yaani knockout. Lakini pia tuna Mungu wetu ambaye ni knockout.
Amen.
Tukimwomba ndani yake, atalinda watu wetu.
Yes. Amen.
Atalinda ndoa yako.
Amen.
Atalinda kazi yako.
Amen.
Atalinda biashara yako.
Amen.
Atalinda mwili wako.
Amen.
Wacha waongee, lakini Mungu wako atakulinda.
Amen.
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 Chukua sadaka kwa fungu la 10 na shukrani, mwambie na yeye nenda kutoa fungua hii mwezi wa 11, natoa sadaka yangu na fungu la 10 na nadhiri na shukrani, ili Mungu atempeze kwa mwezi wa 11 na mwezi wa 12. Na madhabahu yote ambayo imetumwa ikuje inizuie nisipite mwezi wa 11 na 12, hiyo madhabahu ishindwe. Na naomba hii sadaka, hii fungu la 10 ya shukrani inene kuhusu maisha yetu. Sadaka unena vile matambiko ya uchawi inaongea, ndio vile sadaka pia hapa inaongea. Usione ukiweka hapa tiongee, inaongea kuhusu kazi yako. Sasa upendi kutoa. Lakini mule supu akikwambia nipeko 200 utatoa raha. Amen. Na utaivuje madhabahu ya matambiko kama utaki kutoka madhabahu yako ile Mungu alikubariki. Haleluya! Tunaomba tumalize mwezi wa 11. Ombe matoleo yako, ombe zaka yako, fungu lako. Ndio tukiendelea part 2. Mungu akurehemu hii mwezi wa 11 na 12, Mungu akupiganie na ushinde kwa damu ya Yesu.
Amen.
Karibu na kwaya.
Ukapanyoshwe, palainishwe pote pote, na wote wenye mwili watauona wokovu wa Bwana. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana juu yangu, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana juu yangu. Shikeni hukumu wanangu, mukatende haki yangu, maana wokovu wa Mungu karibu kuwajieni. Heri ayafanyaye haya, mwanadamu azishikaye sabato zangu azivunje, ambatane naye Bwana. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana juu yangu, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana juu yangu. Na yule aonaye kiu, kisimani kuna maji, njoni mununue divai na maziwa bila fedha. Kwa nini mwatolea fedha kitu kisicho chakula? Kwa nini mwatolea fedha kitu kisichoshibisha? Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana juu yangu, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana juu yangu, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana juu yangu, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana juu yangu.
Piga makofi! Roho Bwana akiwa ndani yako mwezi wa 11 na 12, wewe ni mshindi. Shika neno la Mwenyezi Mungu kwa bidii, ndio kusudi ya Mungu ionekane ndani yako, kwa watoto yako, kwa kampuni yako, kwa kazi yako, kwa biashara yako. Amen. Ni maombi. Yakobo anasema nini? Wale wa shetani, wale wachawi na waganga wanatemeka kwa imani yao ili wamalize wewe. Mbona usitemeke kwa imani ya Mwenyezi Mungu uwashinde? Amen. Kiingia hapa juu unakuja kulilia watoto yako, boma lako, mji yako. Sio tukikosana na mtu hapa ama na bwana yako huko ama na jirani ama rafiki yako wa kazi ya kanisa, unasema ati mimi leo rangu ni mbaya siendi kanisani. Ni shauri yako. Naambia mwenzako shauri yako wewe. Hujui maana ya Mungu. Amen.
Amen.
Hata kwa ndoa, Jumapili zile unaamka asubuhi mapema, usipochunga mtakosana na watoto na bibi hata na bwana. Kwa sababu shetani amejua unaenda kuomba, unaenda kumshinda leo. Mandazi yaleta tabu tu, maziwa yaleta tabu, mafuta kujipaka, nunua ng'ombe itang'ara tu. Ile sabuni ya 300 kama hakuna, enda nunua panga ya 50 jipake. Unaona na siku inasonga. Na Mungu atabariki tu. Kwa wengine kama imekataa, ambia Mungu kupitia kwa hii nitapata kingi.
Amen.
Kwa hivyo mwezi wa 11 ni kuombea watu wetu wanayesoma. Wamemaliza form 4 waende university college.
Wamemaliza grade 9 wapite na waende form 1. Wamemaliza grade 6 waende junior secondary. Tuombe. Na nyinyi watoto mko likizo, umemaliza shule, umemaliza labda grade 9 ama grade 6, hujafika mahali ati sasa unajifanya tu wewe ni mkubwa. Mkubwa gani wewe? Soma. Ona secondary, ona university na college, na uko mbele utaona upako wa Mungu ndani ya maisha mwako.
Amen.
Anayesoma linda masomo yako. Amemaliza, omba Mungu akupe kazi ama kitakufanya. Na ukipata kajamaa kanakupenda ama umependa kipenda cha roho, uliza Mungu. Mungu anaweza kukuchezea tu hapo na kukuletea shida hapo tu. Amen. Unaomba. Maliza shule, taka kazi, pata msichana mzuri, pata ndoa mzuri, omba. Ni kwa ndoa yako iombee, kwa watoto yako ombee, kwa sababu ni vita ya madhabahu. Second Chronicle, Mambo ya Nyakati ya Pili 24:1.
Tusoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 24 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: Yoashi alikuwa na umri wa miaka 7.
Amen.
Amen.
Yoashi alikuwa umri wa miaka 7, bado mdogo. Wazazi wake walijua siri kwa mtoto. Kusudi ya Mungu ilikuwa mtoto, walimwombea sana. Kafika wakati wazazi wake wakachukuliwa kama bado wadogo, kama bado mdogo, lakini ile kusudi ya Mungu ilikuwa wazazi ikaingia kwa Joashi. Ndio wazazi, ombeni watu wenyu. Ombea masomo yao, ombea kazi zao, ombea ndoa zao. Kuna vita kwa ndoa zao, kuna vita kwa kazi zao, kuna vita kwa biashara yao, kuna vita kwa maono yao, kwa vision yao. Waombe ili yale maono ya Mungu iko ndani yao yatimie. Itakuwa furaha kwako wewe mzazi. Hata wewe mjane, bwana alikufa sasa mambo imeisha, unakaa tu namna hiyo, utatoka bure au utatoka nao bure bila chochote. Ule mama alipoona matajiri watachukua mali yake na watoto, aliomba akaendelesha, nitafanyaje mali yangu ya shamba na mali watoto wangu ichukuliwe? Aliambiwa omba. Na kabarikiwa biashara, kabarikiwa kazi, na akalea watu yake.
Amen.
Shamba ikuenda, watu wakwenda.
Amen.
Angeenda kwa Elisha angepata watoto, angepata shamba. Watu wakiwa wadogo, wakiwa nursery waombee, wakiwa primary waombee, wakiwa secondary waombee, kwa sababu kesho yao inatafutwa. Kesho udaktari, kesho walimu, kesho promotion, kesho maendeleo inatafutwa ndani yao, iuawe. Kama ni mashamba yao, wataki wakuwe na shamba. Baba ni ndoa, wataki kuwa na ndoa. Kujenga, wataki wajenge. Kuwa na kazi, wataki kuwa na kazi. Wanapigwa vita. Joshua alikuwa mdogo, miaka ngapi? Soma.
Yoashi alikuwa na umri wa miaka 7 alipoanza kutawala. Akatawala miaka 40 huko Yerusalemu.
Amen.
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 Akiwa na miaka 7 kwa imani ya wazazi wake akaanza kutawala na akatawala miaka ingine 40.
40.
Maisha watu yako, masomo yao, kazi zao, biashara yao, ndoa yao ni ya maana sana. Dada, mama, baba, uone mtoto kwa shule aende vizuri, muombe. Na alikuwa anafanya mzuri, muombe. Hata funga, hata mulilie, kwa sababu alikuwa mtoto mzuri, ndoa yake ilikuwa mzuri, kazi yake ilikuwa mzuri, biashara yake ilikuwa mzuri.
Nzuri. Mzuri. Mzuri.
Muombe. Mkienda kanisani hapa leo na usilie moyo, ili kusudi ya Mungu irudie mtoto, irudie ndoa yake, irudie biashara yake, Irudie uchumi yake, irudie elimu yake, irudie maisha yako.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Ndio nakwambia mwezi wa 11 ng'ang'ana. Mwezi wa 10 na 11 na 12 na kwa mwezi ya vita vya madhabahu.
Yes.
Tena ni vita ya watu kubarikiwa sana. Utakuta mwezi wa 10, 11, 12 kazi nyingi zinapeana promotion, za renew tender, za renew kazi, mahusiano ni mingi, marusi ni mingi, party masherehe ni mingi. Lakini sasa adui akiona hizo sherehe, akiona hizo party, akiona akili ya watoto, ndoa zote, biashara, anakuja kuharibu, kubomoa na kuua. Tuona mtoto mdogo nyota yake akiwa nasari ana nyota mzuri, atakuwa daktari. Wanapiga nyota daktari, nyota walimu, nyota manager, nyota promotion, nyota journalist. Kwa ile kazi mtoto amesomea itapigwa vita. Ni wewe mzazi kuombea mtoto, kumfungia na kumwombea na kumtolea dedication. Unaona kila wiki ya kwanza na wiki ya pili tunajaribu kudedicate kazi zetu, biashara yetu, watu wetu kwa maombi, kufunga na kuomba na kutoa. Kwa sababu huko na maadui na wachawi na waganga pia wanaomba maombi yao ya hasira kwa sababu ya wewe. Wanafanya matambiko, wanatoa masadaka yao. Wewe mwezi inapita hata ushughuliki, hata ujali. Wewe unasema kuomba imetosha, kuomba haijatosha, ni kuomba na kufunga na kutoa. Kwa sababu yule mtoto.
Amen.
Kwa sababu kuna mwingine pia amefunga na kuomba kwa sababu ya mtoto.
Mtoto.
Daudi anaambia Sulemani, ningejenga kanisa, ningejenga huduma. Lakini Mungu nilikuwa kwa vita ili Sulemani abarikiwe kwa mtawala. Na alipomaliza vita ya maadui, Mungu akamwambia sawa, tulia, mtoto atajenga kanisa. Naye Sulemani akaambiwa kama hujajenga enda kanisani. Akafunga na kuomba na akatoa nadhiri yake, akatoa sadaka yake, akatoa fungu lake. Mungu akamkujia usiku. Sasa wewe nitakupa hekima na utajiri ambayo itakuwa duniani.
Amen.
Kama angeomba kwa ile nadhiri ambayo ilikuwa kanisani, kama angeenda kanisani, kama ameenda kwa huduma, angepata hiyo maono. Kuna maono ya mwezi wa 11 na 12.
Amen.
Salia mwenzako, kuna maono ya mwezi wa 11 na 12.
Kuna maono ya mwezi wa 11 na 12.
Yatafute kwa maombi.
Yatafute kwa maombi.
Kila mtu hapa na mambo yake. Wewe ng'ang'ana yako.
Amen.
Soma.
Yoashi akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana siku zote za Yehoyada kuhani.
Ndio hiyo, siku zote maisha yake akatawala miaka 40, akatawala kwa watoto wake, akiwa shule, akiwa nursery, akiwa grade 6, akiwa grade 9, akiwa form 4, akiwa university, Mungu alimtawala.
Amen.
Alimtawala.
Amen.
Alimtawala.
Amen.
Akaingia kutawala.
Amen.
Alimtawala.
Amen.
Alimtawala.
Amen.
Hata mwezi wa 11 na mwezi wa 12, niwe mjane, niwe shangazi, niwe mjomba, niwe baba, niwe mama.
Yes. Amen.
Mungu akutawale.
Bwana Yesu. Amen.
Asikie dua lako, asikie kilio chako, kilio cha watoto, kilio cha kazi, kilio cha biashara, kilio cha ndoa, mwezi wa 11.
Amen. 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 Amen.
Mungu akusikie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akusikie.
Amen.
Acha na mambo ya watu wataongea nini? Anayesamehe na ameweka kusudi ndani yako ni Mungu peke yake. Na hiyo mambo yanapitia yote si kupenda kwa Mungu, ni kusudi ya shetani, anapiga vita kusudi iko ndani yako. Na lazima leo tufanye nini? Tupangwe hayo ya giza.
Amen.
Ya nuru ya tawale.
Amen.
Na lazima pia ujitambue. Kusudi ya Mungu ndani yangu ni nini? Kusudi ya watu wangu ni nini? Kusudi ya kazi yangu ni nini? Kusudi ya biashara yangu ni nini? Lazima ujitambue kwa Mungu. Wakati Yona alikuwa anatoroka na nenda Tarshishi, kusudi lake ya Mungu ilikuwa yake ni kuhubiri. Alipoenda kando kidogo, ndio hiyo bahari Inatuma mawimbi iwe watu na yeye. Ndio na kusudi ya Mungu inaweza kupita kwa dada kuombea bwana wake na mke wake na watoto. Huyo dada akiwacha ni imani kwisha. Sababu bwana wake hajaokoka. Na mwingine bwana anaweza kuwa ameokoka, ameshika neno na dada ameregea regea. Kusudi ya Mungu kwa hiyo bwana, wakati anaregea kwa imani, hiyo nyumba yote watu wote kwisha. Kwa sababu watu hawajafikia mahali ya kujua kuomba kwa imani. Wewe ndio Mungu alikuita, ukaomba, akakubariki na ndoa, akakubariki na kazi, akakubariki na watoto. Sasa hii hiyo kazi iko, biashara iko, watoto iko, unakataa kuomba. Utalia. Ambia mwenzako utalia.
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 Eh?
Eh.
Eh?
Eh.
Yalinde hiyo kusudi iko ndani yako. Kwenye duka, kwenye biashara, kwenye kazi. Yalinde. Kuna wengi wanafanya kazi hata hawajajenga nyumba, hata wana chochote. Na wewe yako hata unapata yako vile unafanya, ukiangalia umejenga kwa boma, watoto wanasoma, na kuna mwingine anapata pesa mingi hata watoto wameshindwa kusoma, hata kujenga ameshindwa. Siko.
Eh.
Lakini yako ni kwa neema tu. Ili kusudi la Mungu laibishe waliokuwa nafikiri huwezi fika mahali.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ukiingia kanisani jua unakuja kufanya nini? Ukuje kwa sababu ya mtu ama da fulani ndugu fulani. Jua unakuja kujua kwamba kusudi la Mungu. Mungu aliwekea watu wangu nini? Aliniwekea nini? Kwa hii kazi ni nini? Kwa hii biashara ni nini? Kwa hii boma yangu ni nini? Uliza kusudi la Mungu atakujibu.
Amen.
Miaka 5 inakuja, miaka 10 inakuja, usiboma kuhusu watu yako.
Yes. Amen.
Sasa kama utafuti kusudi la Mungu ndani yako, utajuaje? Kwa mdogo mambo yake kanyoroka mpaka kuwa mkubwa. Tuombe watu wetu ambao nyoroka kuanzia sasa na kuendelea. Kwa sababu adui mwezi wa 11 12 ameweka mishale, ameweka mitego ya kuharibu vijana, kuharibu watoto, kuharibu ndoa, kuharibu biashara, kuharibu kazi, hata kuharibu pesa. Hata pesa unatembea inazunguka, pesa inazunguka. Pesa ina agano mbili. Agano ya Mungu na agano ya shetani.
Shetani.
Hii pesa unaona inazunguka kwa bank, kwa M-Pesa, kwa biashara, kwa duka, kwa barabara na kurudia tena. Kama uombagi na kufunga na kutoa fungu la kumi na shukurani, pesa ikikuja kwa mkono yako inaenda, kwa sababu kuna mwingine ameweka agano ya shetani, ya wachawi na waganga kuchukua Sasa inakuja kwako kwa vile ufungaji na kutoa na kuiombea yake inaponyoka inaenda kwa ule mwenye agano, kwa sababu agano ni mbili, agano ya shetani na agano ya Mungu.
Pesa. Ana agano ya Mungu.
Shika mkono na mwenzako, na agano gani?
Wewe una agano gani?
Una agano gani? Sasa hivi vile amesikia mambo ya pesa zikusalimia.
Una agano gani?
Kwa sababu yake inaponyoka kwa mkono. Yeye inaponyoka. Wacha nikwambie, hii kila kitu iko na sehemu mbili. Iko na madhabahu mbili. Ya Mungu na shetani.
Shetani.
Sasa tunafanya kazi, tunafanya biashara, tunafanya nini? Tunafanya biashara. Wewe unafanya biashara yako, hata fungu la kumi hujawahi kutoa, shukrani hata sadaka na nadhiri hujawahi kutoa. Una expect ile pesa kuja kwako duka itakaa. Na ule adui yeye ameweka yake matambiko, ameweka kafara, nyota hii ya biashara, nyota hii ya kazi ni yangu, ni yangu, ni yangu. Na wewe yako umeweka wapi? Yako umeweka wapi? Sasa nikiongea saa hii anasema mchungaji anataka tu pesa. Na mimi hata amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yote nilifanya yote. Ni kazi nilifanya kazi na nilikuwa ninatoa mpaka saa hii. Amen.
Amen.
Nilijua maana kutoa, maana kuomba, maana kuvunja, maana kubomoa. Wewe usikii. Hata adui yake ametoa matambiko, amebeba kafara, akachinja ng'ombe mbuzi, akasema hii pesa na ipo itoe ikienda inirudie double double. Na yako itarudi nini? Jioni yako itarudi lini? Macho 8 itarudi lini?
Hapo hataki kusikia, hapo hataki kusikia, hataki kusikia tu fire, fire, fire. Hakuna fire inakuja, lakini sikia hii maneno kwanza.
Amen.
Hallelujah!
Amen.
Hallelujah!
Amen.
Hallelujah!
Amen.
Lazima tuwashinde katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Akifanya matambiko huko, sisi tunakuja hapa naambia Mungu, nimetoa sadaka, nimetoa nadhiri, nimefunga na 10, linda watoto, linda masomo yao, linda biashara yao, linda kazi yao, linda ndoa, linda kampuni, linda itenda, atalinda.
Amen.
Pesa ina mzunguko kali sana. Madhabahu ni mbili. Hiyo pesa unaona unashikaga hiyo, kuna ya Mungu na ya shetani. Na kama sehemu yako ya Mungu haitumiki, pesa itaka kwa mkono yako. Najua hapo hutaki kusikia. Hallelujah!
Amen.
Amen!
Amen.
Amen!
Amen.
Haitakaa. Kumbukumbu la Torati 1:6.
Tasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa kwanza kuanzia mstari wa 6. Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu, akasema, mulivyokaa katika mlima huu vyatosha.
Yeah. Yeah. Yeah.
Geukeni mshike safari yenu.
Mungu anaambia Musa, enda ambia wamekaa kwa hii mlima nazuka, wanakaa tu pale, wanakaa tu pale, wanakaa tu pale, wanakaa tu pale, wanakaa, hawaendelei. Kwa sababu kuna roho ya ambayo imefunga maisha yao wasisonge mbele. Kuna roho imewasonga wasikuwe na uzao ya akili yao, ya uso yao, ya tumbo yao, ya mikono yao. Wamekaa tu. Ulikuwa na imani ya kujenga, imekataa. Kuna roho imefunga biashara yako, kazi yako usijenge. Hasa uko pale pale, unaona ni kawaida, si kawaida. Mbona mwaka nilikuwa nataka kujenga ninunue shamba, bwana nimeweka inaisha, hata kununua kama mabati pekee imekuwa ni ngumu. Kuna roho imekwama maisha yako. Amen.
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 Pale Mungu aliambia Musa, waambie watoke, toka hii mwezi wa 11, toka sasa, anza kuomba, anza kufunga, anza kuweka nadhiri, anza kutoa, anza kumlia Mungu kuhusu watoto yako, elimu yako, maisha yako, ili ukifika Disemba ukuwe na jambo ya kuombea Mungu.
Yes.
Mungu, hata hii mwezi 2 umenikumbuka.
Amen. Yes. Amen.
Unajua Mungu ni wa ajabu, hata siku moja Mungu anaweza kufanyia biashara kubwa sana. Si ni kweli?
Amen.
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 Ukoona ya Januari na wewe pia umekuwa the same. Kimwamini Mungu, anza fanya ishara kama mtu yako. Na hii ndio maombi ya mwezi wa 11. Lazima tushinde. Lazima tushinde.
Amen.
Lazima tushinde.
Amen.
Lazima tushinde.
Amen.
Amen. Akatoa hapa, alikuwa amekwama. Maana alikuwa hapo hapo, alikuwa amesongwa na maisha. Kazi yake imesongwa na maisha yaendelei. Watu wamesongwa kupita mitihani. Watu wamesongwa kuolekwa kuoa. Wamesongwa kuwa na boma, kuwa na nyumba, kuwa na ujenzi. Wamesongwa ngana biashara kisongi mbele. Walisongwa, walikuwa pale pale. Hiyo roho ya pale pale tunatoka leo.
Kwa jina la Yesu.
Tunaanza mwezi wa 11 na kutoka.
Amen.
Na Mungu afungue malaika wake.
Kwa jina la Yesu.
Afungue watu wazuri.
Amen.
Afungue wakubwa.
Amen.
Watakutana na wewe na watu yako na kazi yako na biashara yako na ufanikiwe katika
Amen. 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 Jina la Yesu.
Kutoka 2:3. Kutoka 2 mstari wa 2 3. Kutoka 2 mstari wa 2 hadi 3.
Tusoma kitabu cha Kutoka mlango wa 2 kuanzia mstari wa 2. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana.
Kutoka. Kutoka Torati. Kitabu cha Torati 2:2 hadi 3.
Tusoma Torati 2 kuanzia mstari wa 2.
Bwana akanena akaniambia, mulivyozunguka.
Akarudia Musa tena. Akarudia Musa tena bila kuambia leo mwezi wa 11, wacha kukwama pale moja. Wacha kuona mambo ni kawaida, si kawaida.
Amen.
Toka hapo.
Amen.
Si kawaida. Mtu alikuwa mwerevu anaanguka tu. Mtu alikuwa mwerevu anakataa shule. Mwingine mtoto wake alikuwa hapa mwerevu mzuri, kapata kazi Nairobi. Alisema acha kazi, kazi ni kulewa tu kwa Nairobi. Si kawaida, kuna maroho inapiga vita ile mtoto asifanye kazi, kazi ni kule. Amen.
Amen.
Kuna mwingine hapa ndugu yake alihangaika miaka karibu 5 na kazi. Mtu rafiki yake amdanganya, twende Nairobi nikupeleke kwa kapate kazi kubwa upate kuwa tajiri. Kufika Nairobi huko, akawekwa room. Kwa hiyo room kuingia, waliambia ndugu yake, tunataka mama yako. Yakobo anasema na gani? Wana hasira ya kuchukua nyota yako, wana hasira ya kuwa watu yako na boma yako na mji yako kwa sababu ya nyota yako. Ati ndio kuwa tajiri, tunataka mama yako leo akufe leo. Ule kijana alikataa. Alipokataa kutoka mlango akaambiwa ndio kuwa wazimu. Vile alitoka kwa mlango hivi akakuwa wazimu. Imani hiyo dada kwa hii kanisa.
Yes.
Hiyo mambo alikuwa anaomba dada yake, ndugu zake, wazazi wake, jamii yake, ikamshika ule ndugu asigongwe na gari.
Yes. Amen. Amen.
Unafikiri uko wazimu utakuwa na gari?
Kabisa.
Utakuwa kwa maji, utakuwa kwa mto, ama watu kupiga.
Kabisa.
Waenda kumbeba. Kama amefungwa mahali town, kaenda kubeba yeye ukaleta hivi. Tukamwombea hapa mtoto kijana akapona. Na baada ya mwezi akapata kazi mzuri.
Nzuri.
Kuna vita madhabahu ya kuua kusudi la Mungu. Amen.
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 Akaambia amekaa hapa hapa, endeleeni. Kwa sababu gani? Alifungwa. Sasa Mungu anamtokea mara ya pili, anaambia Musa, soma.
Bwana akanena akaniambia, mlivyozunguka mlima huu vyatosha. Geukeni upande wa kaskazini.
Hey!
Nawe uagize watu uwaambie.
Amen.
Amen.
Akaambia mmezunguka mmemuye muda miaka yote mpaka mwaka wa 11 hauna chochote. Sasa.
Yes.
Hii Novemba.
Yeah.
Hii Novemba kama ni kazi, kama ni promotion, kama ni tenda, pokea katika jina la Yesu.
Hallelujah. Yeah. Yeah. Bwana Yesu. Amen.
Ukubarikiwa na mtoto, ubarikiwe na mtoto katika jina la Yesu.
Amen.
Kama zilikuwa zinaharibika, inaharibika, inaharibika, leo haziharibiki.
Kwa jina la Yesu.
Leo watoto.
Amen.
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 Amen. Kama walikuwa wanapata wanaenda, wanapata wanapotea, tunaomba mwezi wa 11 12 Mungu atende jambo.
Amen.
Kama alikuwa karibu aende abaki. Na kama ulikuwa plani kuoa ama kwa kuoa, haya tunaomba sasa. Huyo ndio utaoa.
Amen.
Sio kijana la joleko la joa, hapana wa shule. Hapana wa shule. Wa shule asome. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuna vita. Akatolewa pale alikuwa amekwama, akatolewa maisha alikuwa anazunguka tu. Anazunguka rudi pale. Anazunguka rudi pale. Anafanya kazi mwisho ni zero. Ujiona mtu anafanya biashara. Kuna ndugu mwingine hapa alikuwa anafanya kazi. Baada ya miezi 3 kazi inaharibika. Na alikuwa na plan, nikipata hii kazi nitaenda kujenga nyumbani. Sasa baada ya miezi 3 kazi inaharibika, ile kazi ile pesa imebaki nayo atakula, ikiisha tena apata ka.
Yes.
Tena anasema Mungu nisaidie hii pesa hii. Then mwakaenda kujenga. Amen.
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 Ikimaliza miezi 3 kazi inaharibika, na alikuwa ameweka pesa kwa account.
Naribu
Sasa tena anakaa miezi 3 ndio apate ka hiyo pesa unafikiri itajenga.
kazi.
Kwa sababu kusudi la Mungu ni huyu dada na huyu ndugu wakuwe na boma lao. Na ndani ya boma wabarikiwe watoto, wabarikiwe na maisha. Sasa kusudi inafunga, inaharibu biashara, kazi yake au biashara yake, ikifika wakati narudi zero. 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 Leo hakuna zero. Leo ni double double.
Amen.
Ndio 1 1. Leo ni double double.
Double double.
Double double.
Double double.
Salimia mwenzako na kweli mimi naona leo double double.
Nafikiri nimepata leo double double.
Naona leo double double.
Naona leo double double.
Mwambie leo naona double double.
Naona leo double double.
Ambie una mwezi November
Naona November
iko na miti mbili, mawe mbili.
iko na miti mbili mara mbili.
Moja ongeza moja ni ngapi?
11.
Yeah. Mwingine amesema 11. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Watu yako, ndoa yako, biashara yako, kazi yako ipate baraka ya double double. Malaika wa double double.
Amen.
Neema double double.
Amen.
Neema double double.
Amen.
Nguvu ya double double.
Amen.
Upaka double double.
Amen. Amen.
Malaika wa double double.
Amen.
Tusimame. Worship. Fungua moyo wako leo. Kuna kitu Mungu anataka kutenda ndani maishani mwako. Walikucheka, kwa kukataa, kwa kutusi, hizo baraka unazipata leo. Leo, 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 leo katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Aminia mtu wako kwa hiyo kazi, aminia bwana wako, aminia mke wako, aminia dada yako, ndugu yako, wazazi wako, waaminie kwa damu ya Yesu.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Fungua moyo wako jamani.
Ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe,
Ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana. Ni wewe Yesu.
Ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana. Sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Tunakulilia, tunakuabudu, angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Tunakutafuta, tunanyenyekea, angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Sisi ni wanyonge, tuko mbele zako, angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Tumaini letu, tegemeo letu, angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Kimbilio letu, jemedari Yesu, angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Angalia
Yesu, angalia Bwana.
Angalia
Inua mikono kwa Yesu.
Angalia Bwana.
Mikono miwili kwa Yesu.
Angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Angalia
Sema angalia Bwana.
Angalia
Angalia Baba.
Angalia
Angalia Bwana. Yesu, angalia Baba. Yesu, tunakuomba Baba. Yesu, tunakuita Baba. Yesu, angalia Baba. Angalia Baba. Yesu, angalia Baba.
Angalia Bwana.
Angalia Baba.
Angalia
Yesu, angalia Baba.
Angalia Bwana.
Angalia Baba.
Angalia Bwana.
Inua sauti yako mbele za Bwana. Mwambie Yesu, angalia maisha yako. Fungua moyo wako. Bwana Yesu, angalia maisha yako. Mwambie Yesu, angalia maisha yako. Mwambie Yesu, angalia maisha yako. Mwambie Bwana Yesu, Bwana Yesu, angalia watoto wako. Angalia maisha yako. Angalia familia yako. Mwambie Yesu akuangalie. Mwambie Yesu akuangalie. Musa alipoona wamezunguka milima ya Israeli mara nyingi, akaamua kugeukia Bwana. Hapo wewe mahali ulipo, mwambie Yesu akuangalie. Mwambie Yesu akuangalie. Omba, omba, omba. Omba, omba, omba. Omba, omba, omba.
Unajua, ndiposa Bwana Yesu tunakuinua mchana tunakutukuza kwa sababu wewe ni baraka.
Bwana Yesu, Bwana Yesu anapita mahali hapa, ndani ya watoto wako, ndani ya mji wako, ndani ya mama wako.
Tunalinua jina lako maana wewe ni mwema, wewe ni Mungu mwaminifu Jehova, wewe ni kinga letu.
Mwambie Bwana Yesu,
Wengine makafara, wengine manguo yao, manywele yao, akili yao, majina yao ilichukuliwa, wakatumiwa maroho ya kuweka, ya kuwavuja na kuwabomoa na kuwamaliza.
Bwana Yesu, o Baba,
Tazama yupo analia Baba, vile maisha yake Baba ilikuwa imesongwa.
ndio Bwana,
Alipogundua kusongwa kwake aliomba sana.
ndio,
Alipoomba Baba, ulirejesha ile nuru ilikuwa watu yake, ukarejesha nuru ile ilikuwa kazi yake, ukarejesha nuru ilikuwa biashara yake.
ndio Bwana. Amen, amen.
Na kuanzia Baba Jumapili ya leo ambayo mwezi wa 11, naomba rejesho katika kila moja Baba.
Katika jina la Yesu, ndio Bwana Yesu,
Angalia mikono, angalia tumbo lao, angalia akili yao, angalia nafsi yao.
Bwana Yesu,
Wengine walikuwa wamelemewa kwa miezi 10 Baba.
ndio Baba,
Wengine walikuwa wamefungwa wasiweze kupita, wasiweze kusonga mbele.
Mfalme Yesu, Bwana majeshi, Bwana Yesu, ndio Baba, Baba, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu,
Lakini leo bila mwanzo Bwana mwezi wa 11, naomba nuru, hiyo damu ya rehema, hiyo damu ya neema, baraka kwa kazi zao, baraka kwa biashara yao, kwa mikono yao, kwa uzao yao, kwa masomo yao. Yesu watakase, watawale na kuwabariki.
bariki Yesu,
Nuru yao, nuru yako ipate kurejea.
ndio Bwana,
Hatua ya ujenzi irejee, hatua ya masomo irejee, hatua ya kazi irejee, hatua ya pesa irejee, hatua ya utajiri irejee, hatua ya uhusiano irejee, hatua ya ndoa irejee katika Baba.
ndio Baba, rejesha, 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 rejesha jina la Yesu,
Watakase na wabariki Baba.
Nuru yako na mwangaza wako na tua kusudi lako iwatembelee, ni watakase na kuwabariki.
Ndio Bwana. Bwana Yesu. Ndio.
Wewe unasema na sasa na kwa Kristo nikiamini. Na watu seme amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Salimia watu saba, mwambie Mungu akubariki kwa mwezi wa 11. Unahesabu?
Kama umebarikiwa sema amina.
Amina.
Kama umebarikiwa salimu mwenzako.
Amina.
Kama umebarikiwa
Pokea baraka ya mwezi wa 11.
Kama umebarikiwa sema amina.
Double, double.
Amina.
Kama umebarikiwa wewe simama.
Amina.
Wewe umebarikiwa wewe simama.
Simama.
Kama umebarikiwa wewe simama.
Simama.
Wewe simama.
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 Kama umebarikiwa salimiane.
Amina.
Kama umebarikiwa sema amina.
Amina.
Kama umebarikiwa sema amina.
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 Hallelujah.
Piga makofi, makofi.
Amen.
Makofi ya juu ni gani? Haya. Piga makofi mara 11.
Amen.
1, 2, 3, 4, 5,